Ũmwe wa kyaũ wa athani. Nũndũ mayaamũtiĩla vau. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Basi akaambiwa utakapokutana wao. Kumbuka saa hii alikuwa anaenda kutafuta kondoo, wanaenda kutafuta punda za baba yake Kishi. Na akaambiwa ya kwamba utakapokuwa unaenda, Biblia inasema alikuwa ameambiwa utakutana na wale watu, na wale watu watakuunganisha na mtu, watakuambia, watakuonyesha nabii mahali ambako yuko, ambaye atakuambia mahali ambapo zile punda ambazo zingekuwa. Mwana Yesu ndio. Alipoenda kwa mtu anaitwa Samueli, baada ya kuachana na wale manabii, Biblia inasema akamwagiliwa mafuta na akaambiwa rudi nyumbani, kwa sababu punda ulizokuwa unatafuta zimepatikana. Natangaza siku ya leo, chochote kimekuleta katika nyumba ya Bwana tayari Yehova ameshughulikia. Iwe ni magonjwa, Yehova amekuponya. Iwe ni umasikini, Yehova ataondoa. Nasema Roho wa Jehova atashughulikia chochote, hitaji yote yako yote, Yehova ataingililia katika jina la Yesu. Utatoka na Roho wa Jehova. Roho wa Jehova ingia kwa watoto wako, mambo ambayo ungeweza kufanya ukitoka kwa ibada ya leo, nasema utaweza kufanya katika jina la Yesu. Maana Sauli anaambiwa rudi nyumbani, maana punda zimepatikana. Chochote umepoteza ni wakati Yehova akakurejeshea. Chochote mchanga umemeza, utaenda kuachilia kwa ajili ya maisha yako. Nasema hiyo mchanga haitakumeza, haitameza biashara yako, haitameza ndoa yako. Nasema mchanga wa kwako utakuoperate. Watu wataachwa wakiulizana maswali, na je, alipitia wapi? Na je, ni mmoja wao? Kumbe Yehova amekutambua. Nasema ijulikane ya kwamba sio wewe utapigana vita, ni Yehova kwa ajili yako. Yehova atawajibu, Yehova atakupigania, Yehova atakutetea, ni Yehova atakuinua katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Matiwa maikũlany'a nake mwanake ũsu ko ũmwe. Amen. Tofauti ile inakuanga. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo ni kiumbe kipya. Kumbuka on Sunday tuliona ya kwamba tulisoma in Jeremiah chapter 22 verse 29. Mchanga ukiambiwa juu ya mtu ambaye anaitwa mchanga, ukiambiwa ya kwamba uandike habari ya mtu ambaye anaitwa Konia, ukiambiwa huyu ni mtu ambaye kwa maisha yake hatawahi endelea. Mwĩai Yesũ anayo. Kazi ya Roho wa Mungu ni kuya kubadilisha kile ambacho mchanga wa kwako ama anga yako iliyoambiwa. Amen. Nĩkyo andũ aa matiie mũndũ ate ũmwe katĩkatĩ wa athani, lakini maisũka mambĩĩa ũkũlya Saulo konai o ũmwe wa athani. Natangaza siku ya leo, wakisukia watasuka umeolewa, wakisuka watasuka uko na gari, wakisuka watasuka ukiwa umejenga kwako. Nasema wakisuka, makasuka wĩna alũsi, makasuka maũndũ maku manaalyũka, mana akasuka syana syaku syĩ university. Ĩsyĩtwanĩ ĩtheu ya Yesũ, pigia Yesu makofi mazuri. Unajua, tulipokuwa huko nyumbani kwetu, kijana wa nyumbani wa kwanza kwenda kitu kinaitwa university, ambaye tayari asha graduate. Kwa Yesu ndayo. Katika boma yetu walipokuwa wanasoma primary, ndio alikuwa anavuta mkia. Kwa Yesu ndayo. Alikuwa anavuta mkia, but at the end of the day, as we are talking, huyo ambaye alikuwa anavuta mkia, saa hii ashamaliza, asha graduate, ashamaliza university. Amen. Mũndũ primary wakuzasya, yu mũndũ minĩte chao university. Andũ si university ndienda waikala katia. Kwa sababu kuna Mungu yu mbinguni ambaye anaweza akabadilisha historia ya mtu, ambaye kuna mtu anajua, akaongelesha mchanga wa kwako na ukaanza kutii, ukabadilisha taarifa iliyokuwa imeandikwa. Natangaza siku ya leo, chochote mchanga wa kwako uliambiwa na ukasikia, Yesu anaenda kubadilisha. Mungu atabadilisha. Mchanga wako uliambiwa usicooperate na maisha yako. Natangaza siku ya leo, mchanga utakupatia amani, mchanga utakupatia pesa, mchanga utakuzalia mazao. Utakuwa unapanda na wale wengine na mimea yako itakuwa inakuwa vizuri. Natangaza siku ya leo utanunua hiyo shamba. Chochote umekuwa unataka kufanya na unashindwa, ukitoka kwa ibada ya leo utatoka na neema ya Bwana, utatoka na uwezo wa Yehova, kwa sababu Sauli alipounganika na manabii alianza kutabiria. Natangaza siku ya leo uwezo wa Jehova ukakalie juu yako, uwezo wa Jehova ukalie biashara yako, uwezo wa Jehova ukuondolee kansa, ukuondolee presha, uwezo wa Jehova ukuondolee premature death. Nasema neema ya Bwana itaanza kufanya kazi katika jina la Yesu, maana maadui zako watachekelewa na Jehova mwenyewe katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Matiwa maikũlany'a Saulo kona Saulo kona omwe katikati wa athani. Ĩndĩ kĩvũthya kĩngĩ kyo kĩthũku. Ndũngĩithie mwana umwe kĩvũthya no kĩũvika mwisho. Angalia huyo mwingine umwambie hii madharau itafika mwisho. Itafika mwisho. Eh? Kĩvũthya kĩinambĩĩe leo. Yamekule Saulo mwana wa Kishi kuonawe ũmwe. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Wakati watasikia watoto wako wa university wataulizana, mbona anganyako uneza university? Wakati watasikia harusi yako wataanza kuulizana, kanyako uneza utwawa. Sema na iwe hivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Matia ute wa kuendea, lakini maibenduka maithi anaoendie. Sema nitaenda tu. Watake wasitake. Kwa ama nanona teka Mungu angalikuwa watu mtu. Nano kethia ambaye promotion oikwata andu maile amba ukulwa. Ya? Ndio Yesu. Pe andu kila cia mundu akowa uketika. Akoke kana. Ukethia yesa. Yes. Makosa ya Mungu ni moja. Aulizangi wachawi wako. Natangaza siku ya leo. Ala onthe maũtwĩlile nthĩ, Jehova atawafrustrate katika jina la Yesu. Maikũlya kwa wĩ ũmwe, natangaza utatoka na roho wa uwezo. Nasema utatoka na roho wa nguvu. Ala moonie ũtatona, awa wataona unaweza. Ala moonie ta wonile, watajua Jehova amekukumbuka. Nasema Jehova amekukumbuka. Natangaza Jehova amekumbuka watoto wako. Jehova atakumbuka wazazi wako, hata kama ni wagonjwa, hata kana kwamba wako hali na aina gani. Nasema Bwana ataingililia. Yesu hatanyamaza. Mungu wako hatanyamaza. Nasema Jehova atawafrustrate. Pigia Yesu makofi mazuri. Nakwele na Yesu ndamba ũkũlya andũ ĩ. Mũndũ ũyũ tũmũkĩlye kana tũyĩka ata? Aulizangi. Ngitĩe mũndũ ũmwe asu no makosa ma Yesu. Aulizi. Dada wa Yesu. Anashindwa, aka kamtu kalipitia wapi? Sema tutapitia hapo hapo. Dada wa Yesu. Obama ũvũthasya na kuombea siku ya leo. Bwana akatenda jambo jipya. Oama ũvũthasya metho me ma mbee. Kwamba ũkaũkũsĩa maũndũ ala mataĩ matonyeka, kwa sababu kuna Mungu yu mbinguni. Kwa binadamu Mungu anaweza sema, yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu inawezekana. Na kuombea siku ya leo, kile ambacho kwa maisha yako uliona kama kilipitwa na wakati, hiyo hiyo ndio Mungu atatenda. Sara alikuwa na miaka 90, lakini alipata kumzaa Bwana. Natangaza siku ya leo, kuna Samueli watazaliwa, kuna watoto watazaliwa, kuna biashara zitazaliwa. Nasema kuna ndoa zitazaliwa, kuna harusi zitazaliwa, mambo makubwa na makuu itatendeka. Pigia Yesu makofi mazuri. Kazi ya Roho akiingia ndani ya mtu, yeye sio watu.
Itawezekana ama haitawezekana, ndiye anawezesha. Guza mtu umwambie ni Mungu, sio wewe. Amen. Hata Yesu. Ni Mungu, sio nani? Ni Mungu. Amen. Mimi sijui ni nini ambacho, ni wapi unaona mlima. Mimi sijui. Onemba wĩ vaa na iwe oiwe. Kuna uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasema kuna nguvu za Mungu. Kwa mũthanga waku wataviwe, tutaiongelesha siku ya leo, na mchanga wa kwako utatii. Mahali ambako ulifungwa kwa nyumba ya baba yako, wewe ndukaka kwako, ukaambiwa utakuja kuolewa, ukaambiwa utaenda mbali. Tunatangaza siku ya leo, Yehova anza kukufungua kila kamba za ukoo na familia. Yehova anza kukatakata maneno yaliyo katika anga yako, yaliyonenwa na watu walio na mamlaka, tunayavuta kwa anga yako. Nasema kuanzia leo hayataongea kwa anga yako, hayataongelesha watoto wako. Hayo maneno hayatakufunga tena. Waliosema hutaolewa, Yehova anavuta hiyo maneno katika jina la Yesu. Nasema uwezo wa Bwana unatembea kwa mtu nyumbani. Kuna uwezo wa Yehova umeanza kumfungua popote uko mateka, hata kama ni aina gani. Yehova anakata kamba za kila aina. Walisema hutanunua gari, hapo hapo utapaki gari yako katika jina la Yesu. Mahali walisema hauwezi, kuna Mungu yu mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Ũkwĩtwa Samson. Samson ũka. Amen.
Amen.
Na ndeĩtwa kwose. Ndeĩtwa ĩvwe. Tata wa Yesu.
Amen.
Eĩtwa akanyomeka nĩyoue. Ile na wayu kwenda, especially huko kijijini. Kuna watu wanakutaka, unakuta kwamba nũtonya ĩthĩa ta mũseo kwa ũtũmwa. Kwa mfano, kemba kwĩ kyathĩ, nĩwe wĩmbaa esikie mũseo. Kwa ikwosania emba nĩ ivĩla. Maeema ĩ mũseo wa kũia, emba ĩtũvulĩ mũseo wa kũia kyaũ tũvulĩ. Yako pale tu. Ona ũtonya ĩthĩwa kaũwango, ango nũtonya mũya mũkũka. Nũndũ wĩthĩe ĩkĩtie tũndesa ombosia. Na nĩmesikĩla nĩkĩ ũmũya. Sema washindi. Kwa jina la Yesu. Angĩ maendaa mũndũ akamba ũwa kanusu. Ti kanusu. Ah, tuliokoka juzi.